Jinsi ya kujua pair nzuri ya kutrade kwenye forex, okay? Hii itakusaidia sana. Nataka nikwambie because watu wengi hawajui. Kwanza lazima ujue kuna theory moja inaitwa price time theory. Okay, pair yoyote ambayo ni nzuri inaendana na hii theory, price time theory, kwamba uzuri wa pair unategemeana na session. Yaani usije ukageneralize tu kwamba pair fulani ni nzuri so I can trade, naweza tu kutrade muda wowote. No, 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 no. Uzuri wa pair yoyote ile upo kwenye session. Okay, tuanzie hapo kwanza. Inabidi ujue hicho kabla hatujaendelea. Alafu kitu kingine ambacho unapaswa ujue ni kwamba uzuri wa pair ni ile consistency ya profit, okay? Sio high accuracy tu, consistency, yani uwe na uhakika sawa wa kwamba if you repeat and repeat and repeat it is possible. Sasa ili uweze kujua pair nzuri lazima ubacktest. Lazima ubacktest. Kubacktest maana yake nini? Kubacktest unaichukua chati ile pair kwenye session husika, labda mbili, London na New York, unakuwa una press orders kwenye kubacktest. Na remember tuna backtest with just a single setup. Huko ndiko utapata strategy yako. Sawa? Maana yake ili uweze kujua jinsi ya kujua pair nzuri ni kwamba utaanza kubacktest kila pair kwenye session husika. Alafu unakuja unaangalia matokeo. Kubacktest maana yake unaweza ukalipia ile Trading View premium au etc. Alafu ukawa una backtest hata mwezi. Okay, pair labda tatu kwenye London, kwenye New York session. At the end of the day utakuja kuona ambayo ina high accuracy. Very very simple. Kwa mfano kwenye mwezi mmoja labda uko na trades, labda umepata trades labda 50, umenielewa eh? Au 70, umenielewa? Kama umepata trades kama hizo, maana yake unakuja unapiga hesabu pair 1, pair 2, pair 3, ipi ambayo ina matokeo mazuri, then it is very very easy. Remember hizi zote ume backtest kwenye session husika, sio muda wowote, lakini lazima urekodi pia muda ambao ulikuwa unaingia hizo trades. Itakuwa rahisi zaidi pia kuongeza accuracy ya pair. Unajua watu wengi hawajui, you have to be specific. Yaani lazima utafute kipair kimoja ambacho lazima unakionea. Wewe usiwe mtu ambaye unaulizwa pair ipi ambayo unapenda kutrade, huoni. Hiyo ni shida. Lazima uwe na pair moja ambayo unapenda kuitrade, ambayo ni rahisi kuitrade, na hiyo itakuwa na faida kubwa sana. Hiyo itakurahisishia. Alafu usije ukaanza kutafuta pair zingine za nini. Unajua the problem sisi binadamu, ukishaona biashara fulani imefanikiwa unaanza kuongeza biashara nyingine. Ndio maana zingine huwa zinakufa. Yaani akishaona hivyo analigawa duka. Kuna kijana mmoja wa Kigoma huko alikuja mitaa yetu kafungua duka limekuwa kubwa. Baada ya kuona limekuwa kubwa akaligawa. Alivyoligawa aliloliacha kule likafa, huku na penyewe ikadorola. You see? So usifanye hizo vitu, okay? Hiyo hiyo pair ishikilie. Shikilia hiyo hiyo pair. Cha msingi endelea kuongeza accuracy, ongeza some points ambazo zitakusaidia wewe kuwa na accuracy kubwa zaidi. Nadhani hii itakuwa imekusaidia.